Watazamaji wa Kenyan Media popote mlipo, Happy Jamhuri Day. Kwa sababu tarehe 12 mwezi wa 12 kila mwaka katika taifa letu la Kenya huwa tunasherehekea siku ya Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Ninawatakia mema. Tafadhali kama unaendesha gari lako, endesha kwa mwendo ambao ni wa aste aste. Usiendeshe gari kwa mwendo wa kasi, kwa sababu mimi ninakuhitaji na familia yako vile vile inakuhitaji, mpenzi mtazamaji. Sasa ni wakati ambapo ninaomba tuweze kuingilia maswala na siasa kidogo, tufahamishane yale ambayo yameweza kutendeka tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024. Baada ya William Ruto kuona kwamba eneo la Mlima Kenya limemkataa kabisa, aliona kwamba eneo la Mlima Kenya limemkataa kabisa na hataweza kupata uungwaji mkono kutoka pale, William Ruto amefufua njia ya kuweza kurudiana na Uhuru Kenyatta, kurudisha urafiki. Kwa sababu tuseme tu ukweli, the Mount Kenya people ndio waliweza kumpea William Ruto uchaguzi ama waliweza kumpea ushindi katika uchaguzi uliopita. And that is the reason as to why William Ruto hataki kupoteza eneo la Mlima Kenya kabisa. Na nielewa wapenzi watazamaji. So William Ruto aliamua ni heri aanze kurudiana na Uhuru Kenyatta, and that is the reason as to why tuliweza kumuona wakiwa na Uhuru Kenyatta nyumbani kwake upande wa Gatundu. Hata hivyo, hii leo tarehe kungapi? Tarehe 11 Disemba mwaka 2024, Rigathi Gachagua ameonekana kwamba amedunisha ule mkutano na kuwaambia wana eneo la Mlima Kenya kwamba wasubirie awape mwelekeo. Katika maneno yake Rigathi Gachagua yanaashiria kwamba anawaambia wana Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta alikwisha timiza yake, alifanya yake, tunamuheshimu na ni mtoto wetu, ila wakati wake ulikwisha isha, subiri Januari ni wape mwelekeo. So kuanzia Januari, Februari, siasa zitachemka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu however, former Deputy President Rigathi Gachagua has downplayed this new political development, kwa sababu pamekuwepo na cheche kwamba Uhuru Kenyatta wamekubaliana na William Ruto kwamba wachape naye kazi, ndugu yake Uhuru Kenyatta Muhoho Kenyatta apewe kazi, Mutahi Kagwe wapewe kazi, Karanja Kibicho apewe kazi, tukuje mtu ambaye anaitwa Nderitu Muriithi apewe kazi ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Ila Gachagua amewaambia wana Mlima Kenya kwamba musisikilize haya ambayo yanaendelea, nyie subiria niwaeleze yale ambayo Gachagua atawaambia Januari, because kituo cha Nation Media cha NTV hapa nchini kimeweza kuripoti kwamba on Tuesday Mr. Gachagua goes removal from office as deputy president in October left Mount Kenya region disgruntled, said the meeting between the two leaders should not ruffle any feathers and that it has no bearing on his political pronouncement expected in January. Nasikia jinsi ambavyo Gachagua anatumia misemo hapa, anawaambia hivyo wana Mlima Kenya, mikutano ile ya William Ruto na Uhuru Kenyatta haiwezi ikatingiza hata manyoya ya kuku. Ama mimi ndio nimeweza kugeuza hayo maneno vibaya? He said the meeting between the two leaders should not ruffle any feathers. Haiwezi hata ikatingizika manyoya ya kuku, ama haiwezi ikatingiza manyoya ya kuku ule mkutano. So amewaambia kwamba nyinyi subiria mwelekeo wangu Januari. Huu mwelekeo ndio Utafanya nini? Utawaelekeza wana Mlima Kenya mahala ambapo wataelekea. Because wandani wa William Ruto mostly wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya walikuwa na hopes kwamba, ama wako na hopes kwamba, wako na matumaini kwamba mkutano wa Uhuru Kenyatta na William Ruto utazaa matunda na wasije wakafukuzwa kutoka eneo la Mlima Kenya baada ya kuweza kupiga kura za kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Because tuseme ukweli, William Ruto amejaribu kila namna kuweza kumfungia Gachagua chini, but hajaweza. Alianza kwa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, akadhani kwamba itakuwa rahisi. Kutoka hapo akaanza kumtuma Moses Kuria. Moses Kuria akapigiwa kelele. William Ruto akaenda upande wa Meru, Embu, akapigiwa kelele, Gachagua akashangiliwa, Uhuru Kenyatta akashangiliwa. But inaonekana kwamba katika ule mkutano wa Embu mwezi wa 11, William Ruto alisoma vitu kutoka pale. Akasema kwamba Gachagua anasherehekewa, Uhuru anasherehekewa, na Gachagua tayari ashaondolewa mamlakani. Uhuru Kenyatta, wacha niunde urafiki na yeye anirudishie eneo la Mlima Kenya kuja kwa serikali. Na hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya. Ameenda amemtongoza Uhuru Kenyatta amrejeshe ndani ya serikali ili eneo la Mlima Kenya lisije likaondoka ndani ya serikali. Because Gachagua alizungumza na kituo cha NTV kupitia kwa simu, na NTV wameweza kuandika kwa magazeti kwamba we cannot say people should not meet. We cannot dictate who meets who in this life. We have no such powers. In fact, I'm encouraging as many people as possible to unite and speak to each other for the common good. We are also meeting, and there are aspects of agreements that in agreement, engagement that in agreement we have decided to keep secret, Mr. Gachagua told Nation Africa. Wait for the new year declaration that we are going to make, and you will see that we have to, okay, and you will see that we too have been meeting. Yaani Gachagua anawaambia hivi, hao wawili tayari wamekwisha waambia wananchi mambo yao ambayo wamekuwa wakipanga. Na Gachagua amewaambia hivi, subiria na sisi tumekutana, tumepanga kila kitu, ila hatuwezi tukasema sasa hivi serikali ijue. Tunasubiria Januari, kipindi ambapo tunaachia makombora. Najua mimi kazi yangu ya mwanahabari ni kuwaripotia na kuwachambulia siasa kwa undani. Na nielewa wapenzi watazamaji, because Gachagua aliweza kuambia hivi eti kwamba hawawezi wakakataza mtu yeyote ama kupimia mtu yeyote wapatane na mtu mwingine ama wapatane na huyu wasipatane na ule. Akasema kwamba hana mamlaka, wao hawana mamlaka ya kusema kwamba wewe sasa usipatane na huyu usipatane na huyu. Eti kwamba anawapea moyo wale ambao wanahisi kwamba wapatane wapatane. Na yeye akasema kwamba amekuwa akikutana, Januari anaachilia makombora yake. Na nielewa wapenzi watazamaji. Tunajua kwamba kitu ambacho kilianza kufanya Mlima Kenya ikaanza kutoka ndani ya serikali ni ule mswada wa bajeti ambao uliweza kupitishwa Juni mwaka 2024. Mswada wa kuongeza ushuru, wakaongezea na William Ruto kutotimiza ahadi za kampeni. William Ruto kutowateremshia wananchi ushuru, kitu kile kiliweza kuwakasirisha wana Mlima Kenya. Wakaanza kukataa serikali, wakaanza kukataa serikali, wakarudi nyuma wakatulia.
Lakini sasa kuondolewa kwa Gachagua mamlakani kuliweza kuwakasirisha mpaka wakaona kwamba walifanya makosa makubwa kumpigia William Ruto kura. Licha kwamba Kindiki aliweza kuwekwa ndani ya serikali ili kutuliza joto la Mlima Kenya, bado joto halijaweza kutulia. Because wandani wa William Ruto wamekuwa wakipokea ground ambao ni hostile. So uliweza kuona jinsi ambavyo Moses Kuria alikimbizwa. Watu wengi wamekuwa wakikimbizwa wakipigiwa kelele kutoka eneo la Mlima Kenya. Lakini sasa kitu ambacho kiliweza kuwakasirisha mlima ni pale ambapo Gachagua aliondolewa mamlakani, ndio, lakini wakaweza kumtumia goons na majambazi kumtwanga upande wa Limuru. Kile kitendo kiliweza kuwakasirisha. Besides the hostile reception that President Ruto's loyalties have lately received in public meetings, tensions peaked when Mr. Gachagua was attacked by goons in Limuru, an onslaught he blamed on the state agents. Kitu hicho kimeweza kufanya watu wengi kukasirika sana eti kwamba William Ruto ni mtu ambaye ni dikteta. As we speak, marafiki zangu huwa wananiambia kwamba ground Ezra, wewe ni mtu wetu mwenye tunakusikiliza. Wananiambia kwamba ground Mr. Ezra si kuzuri. Watu usione watu wametulia hivi eneo la Mlima Kenya. Watu wanangojea William Ruto wamuadhibu mwaka 2027. Unaona, William Ruto yeye tamanio lake lilikuwa ni kwamba akimpata Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alete wandani wake wachache kwa serikali, ule uungwaji mkono wa Mlima Kenya utarudi. Hesabu ya William Ruto ni kwamba Mount Kenya East wako na Kindiki ndani ya serikali. Mount Kenya West Uhuru Kenyatta amekwisha msalimia na ataleta wandani wake ndani ya serikali wachache. Ishara kwamba William Ruto yuko na imani kwamba eneo la Mlima Kenya litarudi ndani ya serikali. Na sababu ya kufanya haya yote, wanataka kumuua Rigathi Gachagua kisiasa. Yaani siku za hivi karibuni tumekwisha ona umaarufu wa Gachagua ukipanda kabisa upande wa eneo la Mlima Kenya. Haswa kutokana na kwamba aliondolewa mamlakani, umaarufu kapanda, pamoja na kupigwa kwake upande wa Limuru, umaarufu uliweza kupanda. But sasa William Ruto is out to neutralize Rigathi Gachagua is famous. Rigathi Gachagua is growing famous. And that is the reason amemtafuta Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta atapeana ndugu yake pamoja na wandani wake wachache waingie ndani ya serikali ili wana Mlima Kenya wakiona kwamba wandugu ama ndugu za Uhuru Kenyatta wameingia ndani ya serikali waache mambo mengi. Acha niweze kuwauliza hivi wana Mlima Kenya, kama mnanitazama na Wakenya ambao mnanitazama, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta ameingia sasa kwa serikali, abductions zimeisha, harassment imeisha, ule uongo mwingi ambao William Ruto ako nao umepungua? Hayo ndio maswali ambayo tunapaswa kuweza kujiuliza. Sasa hivi Uhuru Kenyatta na William Ruto wamesalimiana. Je, wale Gen Z ambao waliweza kuuawa wamefufuliwa? Wamefufuliwa? Ule ushuru mkubwa ambao tunatozwa umeteremshwa? Sijui wazo lako ni lipi, ila mimi nilikuwa nawaambia kwamba Gachagua ameweza kuwaambia wandani wa Mlima Kenya kwamba ule mkutano ambao Uhuru Kenyatta aliweza kufanya na William Ruto hauna umuhimu wowote, wasubirie Januari, atawapea mwelekeo wowote ama atawapea mwelekeo ambao watafuata. Sasa ninataka kusoma comments. Ninaomba kusoma comments. Eneo la Mlima Kenya. Tayari Uhuru Kenyatta yeye ameonyesha dalili zake wazi, yuko ndani ya serikali. Na niliwaundia kanda hapa, ndugu ya Uhuru Kenyatta ataingia kwenye cabinet secretaries.
Dynasties. Wala ambao tuliambiwa kwamba oh, mnataka serikali ya matajiri ama mnataka serikali ya mama mboga. Sasa dynasties are regrouping together. Sasa ninaomba kusoma comments. Nyinyi mnataka kufuata dynasty, mnataka kufuata matajiri ambao wameweza kujiunga pamoja. Raila Odinga tajiri, William Ruto tajiri, Uhuru Kenyatta tajiri, wameweza kuungana pamoja. Ama nyinyi Mlima Kenya mtafuata watu ambao watakuja kuwaundia vijana wa kazi ama vijana wa Kenya kazi? Sijui wazo lako ni lipi, ningeomba niweze kupata wazo lako. Mtamfuata Gachagua jinsi ambavyo ameweza kuwaambia ama mtafuata Uhuru Kenyatta yale ambayo ameweza kuwaambia? Uhuru Kenyatta aliwaambia kwamba William Ruto ni mwizi, William Ruto ni corrupt, William Ruto ni mbaya, amemsoma ndani na nje. Sasa hivi ni kitu gani ambacho kimebadilika jamani? Tupatane kwa kanda ijayo.